Ambalo nimemuuliza kwamba leo kuna mivutano kwamba je, kumsomea maiti Qur'ani inamfikia thawabu? Na sisi nimeuliza kwa ajili ya faida ya watu wote. Sisi Waislamu sio leo kukaa tukaanza kujadili khitma inafaa haifai, maulidi inafaa haifai. Ya sisi kuna mambo ambayo lazima tukae tuyajadili. Unaangalia wenzetu, tuwe tuna maskuli yetu ya Kiislamu tuliyokuwa nayo hayatoshi, tuwe na maustari yetu, tuwe na media kama hizi za Kiislamu kubwa zipatikane katika chaneli za TV, sio online tu. Yani tuwaze mbali. Leo sisi tunakaa tunaanza kubishana, kutikisa kidole, kunyosha kidole.
Ukila kwenye msiba ni bida.
Yani tunabishana, tunavutana katika mambo haya. Leo sisi tunabishana bwana, kufunga kilemba ni bida, ni sunna. Leo tunakaa tunabishana kusomea maji, kunywa maji. Leo sisi tunabishana kuhusu mafuta. Inna lillahi. Yapo mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyajadili. Yapo mambo sisi tunaposema neno Uislamu, yani tunatakiwa sisi tushirikiane. Shida ya Muislamu mwenzako iwe ni shida yangu mimi. Sisi hatupendani, tunaoneana wivu, tunarogana sana. Mwenzako akifanikiwa kidogo, kwa nini amekuwa huyu? Mashehe zetu wanatoa muda, wanakaa chini kutudarasisha, tuwape nafasi ya kuweza kuwasikiliza. Al-Habib Sheikh Waridi, mwalimu wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kila siku asubuhi yuko darasani. Lakini pia nichukue fursa hii pia kumpongeza wahadhiri wote, lakini pia akiwemo Sheikh Mziwanda. Naam,